Bahati ya mtu usilalie mlango wazi. Alikuwa mshindi wa pili wa Miss Tanzania 2020 2021 na baadaye kamati ya Miss Tanzania kutengua uwakilishi wa mshindi wa kwanza kwenye Miss Tanzania Rose Manfere kuwakilisha kwenye Miss World. Yeye sasa ndiye atakayepeperusha bendera ya Tanzania huko Miss World Puerto Rico. Ladies and gentlemen, nakuletea Juliana Rugumisa, Miss World Tanzania 2021. Je, ni msichana wa namna gani?
Nimesoma pale miaka 4, Bachelor of Science in that prosthetics and orthotics.
Amepokeaje habari ya sakata la mabadiliko ya uwakilishi wa Miss Tanzania kwenye Miss World?
I was feeling insecure. Kwa hiyo ndo nikaanza ile kuogopa.
Kwa haukupenda
Na je, atashinda kweli?
Mkataba ndo umenionyesha kwamba wameniambia kwamba mimi ni Miss World Tanzania.
Usikose mahojiano yake ya kwanza tangia kutangazwa uwakilishi wake kwenye Miss World 2021. Hii ni Nirvana Exclusive.
Habari za sasa na karibu kwenye Nirvana. Mimi ni Deogratius Kithama. Kama ukijisikia basi unaweza kuniita Mr. Fashion. Nirvana ni kipindi ambacho kila wiki kinakuwa kikuburudisha na kukuelimisha mambo mbalimbali kwenye masuala ya mitindo, yani fashion, masuala ya style za maisha, masuala ya sanaa, bila kusahau urembo. Tukizungumzia urembo, leo nina mgeni mkubwa sana hapa ndani ya nyumba. Nitakwambia ni nani, lakini natokea hapa Golden Tulip Masaki, Dar es Salaam, Tanzania, ambao wao ni washirika wetu hapa kwenye Nirvana. Ndani ya Nirvana wiki hii kama kawaida tunaendeleza na kipengele chetu kipendwa kabisa cha dhambi za fashion, pata kujua nani amefanya nini na wapi, lakini vile vile fashion news. Kabla ya yote hayo, naomba nikukaribishe kwake mrembo ambaye alianza kama machoni kwetu kama mrembo mshindi nambari 2 wa Miss Tanzania 2020 kwenda 2021. Wengi walikuwa wakimpa nafasi vile vile tangia awali kuweza kuwa kidedea kwenye mashindano ya ulimbwende ya Miss Tanzania mwaka huu 2020 2021, ambao Rose Manfere aliibuka kidedea, huku yeye Juliana Rugumisa, yes ndio jina lake mgeni wangu huyu leo, akiwa mshindi namba 2. Hii ni mahojiano yake ya kwanza baada ya yeye kutangazwa na kamati ya Miss Tanzania kwamba yeye ndio atakuwa mwakilishi wa Tanzania kwenye mashindano ya Miss World huko Puerto Rico baadaye mwakani, na hivyo kumfanya kuwa Miss World Tanzania. Nataka kufahamu namna gani amejiandaa katika mashindano ya dunia, nataka kufahamu amepokeaje vile vile jukumu lake jipya hilo. Juliana, karibu sana.
Asante, nashukuru kabisa.
Mzima? You look beautiful.
Thank you.
Umependeza sana.
Asante, nashukuru.
Umevaa kutoka vazi kutoka kwa nani?
Michael Williams.
Michael Williams.
Yes.
Beautiful. Ni kama jumpsuit hiyo ama ni It's a jumpsuit.
Yes, it's jumpsuit. Yeah.
Okay, beautiful na feathers na nini.
Thank you.
Unapendelea mavazi ya namna gani wewe kwa kawaida? Unapendelea kuvaa jumpsuit ama suruali zaidi? Nimekuona na suruali na jumpsuit zaidi ya sketi na gauni.
Yes, napenda loose stuff, napenda loose clothes. Kwa hiyo jumpsuit na find it very elegant.
Okay. Okay.
Yes.
You indeed look very elegant.
Thank you. Asante.
Ni Vanessa, karibu tena, karibu tena.
Asante.
Umetokea Bukoba hivi karibuni, heza Bukoba?
Bukoba nzuri, tupo tunaendelea na Beauty with a Purpose project.
Ehe.
Yes. Ile kwa ajili ya kusaidia jamii kwa sababu tunajua kule kwenye Miss World inatakiwa uende na Beauty with a Purpose project. Kwa hiyo nipo katika kuendelea kuzifanya ziwe nyingi ili niwe na vitu vya kupresent kwa ajili ya nchi yangu.
Wonderful. Ni kuweza tu ni Vanessa, Beauty with a Purpose ni kipengele ambacho kwenye mashindano ya dunia, lakini hata hapa Tanzania vile vile mrembo anakuwa anapaswa kuwa nayo, ambayo hizi ni project kwa ajili ya jamii kama ambavyo mrembo wetu hapa amekuwa akielezea.
Yeah.
Project yako wewe ya Beauty with a Purpose inahusiana na nini, Juliana?
Beauty with a Purpose ni urembo wenye malengo. Na mimi yangu inasaidia watoto wenye ulemavu wa viungo.
Wewe kwako inahusiana na nini?
Mimi nimesomea course inaitwa Prosthetics and Orthotics, ni kwa ajili ya kusaidia watu wenye ulemavu.
Okay. Yes.
Kwa hiyo mimi watu wenye ulemavu pale ni nyumbani, yani tunawajua ndani nje. Kwa hiyo project yangu nimebase sana kwa watoto kwa sababu watoto ni rahisi kuwasaidia, bado hawajaharibikiwa na mambo mengi na hawajakutana na njia tofauti tofauti za jamii kuelezea nini. Kwa hiyo watoto ni kazi rahisi zaidi.
Okay. Vizuri sana, vizuri sana. Ulivyoelezea hapo juu ya hiyo ukasema kwamba vile wewe ni Ni prosthetic? Jina la pili ni
Orthotic and orthotic.
prosthetic orthotic. Huyu ni mtaalamu daktari maalum kabisa kwa ajili ya viungo bandia kama nimepatia kuelezea.
Ndio, exactly, yes.
Kama ambavyo unaweza kufahamu, hii ni kazi ambayo inataka uwe na miakili kidogo. Kwa hiyo huyu ni mrembo, lakini mrembo ambayo kichwani vile vile, asante, ambaye vile kichwani amejaa vile vile, na nipo hapa kwa ajili ya kukufahamu kwa undani zaidi, ili tuweze kumjua mrembo wetu ambaye anatuwakilisha ni nani hasa.
Okay.
So Juliana ni nani?
Asante.
Unajua kwa sababu saizi una jukumu hili, tunataka sasa kumfahamu Juliana. Juliana, who is Juliana? Ni msichana namna gani?
Mi nimemaliza chuo cha KCMC mwaka jana 2020. Nimesoma pale miaka 4, Bachelor of Science in that Prosthetics and Orthotics. Lakini nilikuwa na hizo project za kusaidia jamii mwaka wangu wa 4 wa masomo, ambao nilijiunga katika vyama tofauti ili nipate mambo mengi kabla ya kusaidia watu, uwe na information kuhusiana na hao watu.
Na hii ni kabla hata Miss Tanzania.
Yes. Yes, mwaka wangu wa 4.
Kitu gani kilikuhamasisha, kilikuvutia wewe? Ni through personal experience kwenye familia, umeona tu kwenye jamii, ama kitu gani hasa?
Kule shuleni huwa tunapewa wagonjwa. Sasa nilipata rafiki mgonjwa wangu alikuwa anaitwa Mr. Mbaga ambaye ametokea Same. Hasa katika stories za kila siku ndo alikuwa ananiambia uje utembelee Same. Yaani nakuona kama unaweza kukaa vizuri na watoto na kuwashauri na nini. Kwa hiyo nikasema ngoja nitembelee Same. Nikatembelea familia mbalimbali zenye watoto wenye ulemavu. Yaani nilipotembelea nikagundua mambo mengi zaidi. Kule Same ni kati ya hizo wilaya 5 zinazoongoza kuwa na watu wenye ulemavu.
Kwa nini?
Kwa sababu kule Same watu hawezi kuamini sana, lakini kuna Wamasai wengi.
Okay.
Na Wamasai jamii yao wanaamini, kama Wamasai wananisikia wanisamee, lakini wanaamini kwamba ulemavu ni laana.
Okay.
Yes, wakipata mtoto mlemavu kuna jiwe fulani viliko Same kule.
Oh, wow.
Unamnyonyesha mtoto, wanamweka juu ya jiwe, anaanguka chini anakufa, wanamwacha.
Oh.
Ukimpata mtoto mwenye ulemavu wanamficha ndani, wanaamini kwamba mifugo itakufa ama hautooa wala kuolewa. Kwa hiyo na walemavu, watu wa Masai wanahamahama, yani hawakai sehemu moja.
Nyumba
Kwa hiyo nilipata ule moyo wa kwamba wakihama wana ile kusema leta tumchukue mtoto wako tumweke kwenye shule, lakini akifikiria kwamba anahama, anasema sasa wa nini, si nitahama, kwa hiyo hatasaidika. Kwa hiyo nikaona kule kunafaa kuwa na mabweni ya watoto wenye ulemavu na shule zao.
Wow.
Nikatembelea nikakuta kuna changamoto nyingi sana. Najua viongozi wapo, lakini tulivyotembea kule unagundua matatizo mengi zaidi. Yaani kila nikienda nakutana na jambo jipya, afu napata ule moyo wa kwamba siwezi kuondoka hapa without leaving a mark.
Oh, wow.
Yes. Na ndio maana uliona ile project yangu niliona kwa sababu kule kwetu nako kuna walemavu wengi sana na maji ni shida sana.
Umeenda nyumbani.
Sasa you can imagine mtu ni mlemavu afu anaenda kufuata maji kama kilomita 2 afu ni milimani kule.
Wow.
Kwa nikaona charity begins at home.
Child begins at home, yeah.
Kwa nikaanza nyumbani, wazazi wangu wamezaliwa kule, ila pia wana mama sana. Kwa mimi nimezaliwa Mpanda, Katavi.
Na wewe umezaliwa kule? Nyumbani?
Kwenu?
Mipipa, yes.
Okay. Basi huko ndo nimekaa sana na mimi.
Really?
Yes.
Posuta.
Taitu.
Mwali Ndauli Msungu.
Okay, sijui sana. Yes.
Oh wow, okay.
Nimekaa Katavi, baadaye baba akahamishwa kikazi akaenda Sumbawanga, nikamfuata, baadaye akahamishwa akaenda Dar. Na high school nimesoma Bagamoyo, Marian Girls. Kwa hiyo nimekaa na Dar na chuo nimeenda Moshi. Kwa hiyo nimekaa sehemu tofauti tofauti. Yes.
Wow. Kule nyumbani Wafipa nikiwauliza hivi Juliana ni msichana wa namna gani wakati anakuwa alikuwa ni msichana wa namna gani? Unadhani wangeniambia nini?
Kule kwanza mimi napenda sana watoto. Siku zote napenda watoto. Hata zile misa kanisani huwa naenda misa za watoto.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kule kijijini kwetu, kwa sababu nyumbani kwetu ndo kulikuwa kuna TV. Nilikuwa napenda kuwakusanya watoto waje waone TV. Alafu walikuwa hawapendi kwenda kanisani. Kwa hiyo nawaambia mtu anayetaka kwenda kuangalia TV, tunaenda kanisani ndio tunakuja kuangalia TV.
Okay. Aende kanisani kwanza.
Kwa hiyo walikuwa wanajua, walikuwa wananiita Tolu kwa sababu Wafipa sio warefu. Yaani
Samahani sana we dada.
nikisimama na Wafipa wengi ni wafupi.
Ni kweli.
Kwa hiyo walikuwa wananiita Tolu, Mama Tolu, Mama Tolu. Lakini walikuwa wananijua hivyo. Yule dada anayepeleka watoto kanisani hivyo. Walikuwa wananifahamu.
Okay. Ah, vizuri sana, vizuri sana. Ulikuwa ni mtoto mwenye kupenda kucheza na watoto wenzako?
Kwa Kwa mimi,
Na ulikuwa unapenda kufanya vitu gani ulipokuwa mtoto?
kwa ukuaji wangu, kwa sababu wakati tumehamia Sumbawanga tayari nishakuwa nimekuwa pale ule umri wa kuanza kumachua, na ndo nilifumuka nikawa mrefu.
Mm. Mm.
Yaani nilikuwa naogopa maana kila mtu sasa niko above average.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo kila mtu ananiona mrefu na nini. Nilikuwa I was feeling insecure. Kwa hiyo ndo nikaanza ile kuogopa.
Ah. Kwa haukupenda kuwa mrefu kiasi kile.
Yeah, kipindi kile nilikuwa sipendi.
Mm.
Kwa hiyo yani wakishaniambia wewe ni mrefu, hivi nguo zinakutosha au unaenda na rafiki zako wanasema ila wewe bwana hata kutembea na wewe hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kukaa mwenyewe ndani.
Na hii haikukufanya ujisikie vizuri.
Hapana, haikunifanya nijisikie vizuri. Japokuwa babangu alikuwa anani-inspire, yani vile ndo ananiambia hebu angalia models, yani nikishinda ndani ndo naangalia labda hizo modeling stuff, naangalia fashion show.
Samahani, baba yako alikuwa akikuonyesha uangalie wana mitindo warefu.
Baba. Ehe. Yeah.
Okay, that's new.
Unajua baba ni Muhaya.
Okay.
Kule Muhaya ni mpakani na Rwanda na Burundi.
Mhm.
Wanapenda watu warefu.
Okay.
Hata watoto wakizaliwa
Mm.
wanawavuta shingo. Unakuta labda Wanyarwanda au hata Wahaya wengi wana shingo ndefu.
Mhm. Mhm.
Yaani wanataka mtu awe mrefu.
Okay. Okay.
Unakuwa yeye akawa ashazoea hivyo, afu ananiona mimi nateseka, ananiambia hebu angalia wenzako, angalia nini.
Mhm. Mm. Mm.
Na alikuwa ananiambia yani your look is international.
Mm.
Yani usio unaangalia tu huku ndani nini nini.
Mm.
Kwa hiyo nikaa na mimi nikikaa ndani, yani ndio kitu ninachokifanya.
Mhm.
Movies, nilikuwa na piano langu hivi napiga, naimba imba.
Okay.
Yes, kwa kwenye kukua ukiacha watoto, kwa sababu mtoto anajua tu watu wakubwa wote ni wakubwa, ajue eti wewe mbona mrefu sana sijui nini.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kampani yangu ilikuwa ni watoto kwa kipindi hicho.
Mm. Juliana Rugumisa, Miss World Tanzania 2021 katika mahojiano yake ya kwanza baada ya kupewa jukumu hilo zito kabisa. Nimekuwa zungumza naye awali kuhusiana na makuzi yake, amekulia kwetu Sumbawanga kule na Mpanda, na namna ambavyo mzazi wake alikuwa na mhamasisho mkubwa kwenye kuingia kwake kwenye mitindo na urembo mpaka hivi sasa.
Yes.
Miss World na uwakilishaji wake nchini Tanzania kumetokea na mambo ambayo hatukutegemea, lakini here we are.
Yeah.
Unajisikiaje? How do you feel kutokana na ambayo yametokea?
Kwangu mimi ni yani niko chini ya mkataba wa The Look Company, ambayo mkataba ndo umenionyesha kwamba wameniambia kwamba mimi ni Miss World Tanzania.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kama habari nyingine unalipokea kama jukumu, na kwa sababu mambo ambayo unatakiwa ufanye kama Miss World Tanzania, sio kwamba nilivyokuwa first runner nilikuwa nimeacha kufanya.
Mm-hmm. Mm.
Nilikuwa nishaendelea, nilikuwa naendelea na projects, nilikuwa naendelea na kufanya mazoezi, kuendeleza talent.
Ulikuwa mshindi wa pili.
Kwa hiyo hata nilivyopewa habari sio kwamba nilishtuka au niaje. Mambo yametokea, lakini yani mimi nafuata mkataba, wamenipa jukumu nalichukua na naendelea. Ni kwamba wameni push kuongeza juhudi, lakini naendelea kulifanya jukumu langu.
Sijui kama na wewe unafahamu, utaniambia kwamba mmoja wa watu ambao walikuwa wanapewa nafasi kubwa sana ya kushinda tangia pale stejini ilikuwa ni wewe. Matokeo uliyapokeaje
Mimi nilikuwa natamani nifike mahali ambapo the platform ya Miss Tanzania, yani watu wakishaniona niendelee kufanya mambo yangu, hata nikipeleka proposal mahali mtu aseme ah, huyu ni mshindi mshiriki fulani, unaona.
wewe? Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati umeingia kwenye mashindano, you hope for the best.
Yeah.
Yes, you hope for the best. Lakini hata ikienda vice versa, bado ni mashindano. Yani
Maana mlibaki wawili tu pale. It was just one of you.
lazima mtu ashinde. Sasa tulivyokuwa kambini, unaona, unajua sisi tulifanya online audition, hatukuwa tunafahamiana.
Yeah. Mm. Ndio. Mm.
Ila tulivyokuwa kambini ndo unaona washiriki wenzangu wako vizuri.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo una back off, yani unaanza kuogopa ogopa. Yani unaona Mungu sawa, I'm wishing for the best, ila mimi tu hata top 10 ya Mungu. Yani unakuwa unajihami.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tulivyobaki watu wawili wawili, yes.
Wawili stejini pale, and the winner is
Nilikuwa yani hata pale nilikuwa sitegemei kufika kusema ukweli.
Mm, mm.
Na ninaamini it was fair kwa sababu wanaangalia vitu vingi.
Mm.
Unajua watu wanaangalia stejini mmefanyaje, ila majaji walikuwa tayari wameshafanya interview, wanajua ni mtu gani wanamtaka, wa aina gani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna vitu waliviangalia ambavyo Yani it's fair. Yani it's fair. Kwa hiyo hata nilivyokuwa pale nilikuwa tayari nishaona hata hii ni nafasi nzuri, naweza kufanya chochote kwa kutumia position nilionayo.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Lakini mkataba of course mtu ambaye akishinda kutimiza majukumu, basi wa pili anakuwa na nafasi hiyo.
Ndio.
Wewe na Rose Manfere ambaye alishinda kama Miss Tanzania, tangia wewe kutangazwa kama Miss World Tanzania, amekupigia simu, amekuambia kitu chochote?
Yeah. Hatujawasiliana kiundani kwa sababu yani sio swala la kusema eti tupigane tu simu afu ni rafiki. Kwa hiyo tunatamani kupata muda zaidi wa kukaa na kuongea. Yes.
Ni rafiki yako.
Ni rafiki yangu.
Umepata nafasi ya kumshauri kabla ya hili labda, na kama ungepata nafasi ya kumwambia kwa ukaribu zaidi, nini ingekuwa message yako kwake?
Mimi nilipewa taarifa. Yaani sio kwamba nilikuwa najua kitu kinachoendelea. Ni kwamba nilipewa taarifa na sio kwamba mimi nafuatilia sana mitandao na nini na nini. Nilikuwa naendelea kwa sababu nafanya kazi, nilikuwa naendelea na majukumu yangu mengine. Kwa hiyo nilivyopewa, nilikuwa nimetoka msibani kwa mama yangu. Kwa hiyo nilivyopewa ile taarifa, mama yangu.
Msiba mama yako? Pole sana, pole sana.
Nilivyopewa ile taarifa, yani sikutaka kuanza kuumiza kichwa au kuogopa au kunini. Niliona kila jambo lina maana. Yaani Mungu anajua kwa nini amefanya hivyo. Let's just go for it. Unaona? Kwa hiyo kwa pati yangu nikaona niendeleze majukumu haya.
Okay, vizuri sana. Maandalizi yanaendeleaje sasa?
Maandalizi yanaendelea vizuri ya Miss World kwa sababu mimi ninachoamini Miss World ni hard working na passion. Yaani haijalishi muda uliobaki kwa sababu nilikuwa ninaendelea kujiandaa kama Miss Tanzania First Runner Up. Kwa hiyo kufanya vitu kwa bidii, yani unajua vipengele vya Miss World vinavyotakiwa ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuwa unaweka bidii yako. Lakini kwa sababu nina passion na yani nafurahi kwa sababu kipengele cha Beauty with a Purpose kipo, kwa sababu mimi na passion nikihudumia wale watoto.
Right.
Nashindwa kulala, haja moyo wangu unaijua. Nashindwa kulala, haja moyo wangu unaijua. Machozi hayaniishi, homa ya mapenzi naugua.
Wow.
Yes.
Nice, nice, nice.
Asante.
Safi sana, safi sana. Kwenye Miss World Tanzania imewahi kufanikiwa kufika kwenye hatua ya fainali mwaka 2005 baada ya Nancy Abraham Sumari kuwa Miss World Africa.
Africa.
Na ni rekodi ambayo mpaka saa hizi haijaguswa. Nini mategemeo yako na nini unadhani kama Watanzania tutegemee kwenye ushiriki wako wa Miss World? Sababu sifa unazo, una urefu, project yako nzuri sana, we mrembo, una complexion fulani ya ngozi amazing kabisa.
Asante.
Kwa hiyo nikiangalia kwenye boksi natiki viboksi vingi, lakini nini unatarajia? Unatarajia kwamba unaweza kufikia rekodi ya Nancy Sumari labda? Unatarajia kwamba Watanzania tutegemea Juliana?
Mimi ninacho ambacho huwa nakiamini ni kwamba I wish the best for myself. Kile kizuri kuliko maelezo ndicho ninachojitakia. Halafu namwachia Mungu. Kwa maandalizi yangu na juhudi ninazozifanya, kwa sababu I'm wishing for the best. Kwa hiyo yaani najiweka katika position nzuri, kwa sababu hata wale watu wanaoshinda bado ni watu, ni warembo kama mimi, na kwa sababu naamini nina passion na kila ninachokifanya, yani nina wish for the best katika mashindano. Alafu mengine namwachia Mungu.
Ndio.
Let's wish for the best, let's work for the best, na vingine tunamwachia Mungu.
Yes. Yes, perfect.
Na bila shaka tutakuwa na mambo mazuri kabisa baadaye. Juliana, nakushukuru sana.
Asante.
Nakupongeza sana kwa ujasiri wako.
Asante. Nashukuru sana.
Nakupongeza sana kwa sababu nakuona tayari wewe ni mshindi, kwa sababu una mentality ya kiushindi.
Amen. Asante.
Na nadhani kama Watanzania wote tunapaswa kujivunia sana wewe na kukupa support ya kutosha kwenye Miss World baadaye Puerto Rico.
Amen. Asante, nashukuru sana.
Thank you so much.
Thank you.
Juliana Rugumisa, Miss Tanzania, mshindi wa pili mwaka 2020-2021, ambaye hivi sasa vile ndio Miss World Tanzania 2021 baada ya kamati ya Miss Tanzania kusema rasmi kwamba yeye ndio ambaye atawakilisha na kupeperusha bendera ya Tanzania huko Puerto Rico kwenye mashindano ya ulimbwende ya Miss World. Alikuwa na mimi katika mahojiano yetu ya kwanza hapa Golden Olive Masaki, Dar es Salaam, Tanzania. Tumepata nafasi ya kufahamu kwa undani, kumwelewa mwakilishi wetu ni mtu wa namna gani na vile vile tutegemee nini kwenye ushiriki wake. Niambie wewe na Vanessa ambao unatazama hivi sasa, je, unamuonaje Juliana? Je, unampa ushauri gani ili kuweza kufanya vizuri kwenye mashindano ya dunia ya Miss World huko Puerto Rico? Basi tuandikie kupitia barua pepe yetu ni nirvana@eatv.tv, au vile vile unaweza kucomment kwenye Instagram @EastAfricaTV au pia Facebook @EastAfricaTV. Mimi ni Deogratius Kithama, usiondoke baada ya mapumziko, ni Fashion News.